Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuneemesha kila leo, lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia na kumtakia baraka nyingi kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia nichukue nafasi hii ndugu zangu Waislamu kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, kwa sababu katika kumcha Mwenyezi Mungu ndiko kwenye hakika ya saada. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidini na kujitafuta, kujipekua, tujihakikishe tupo katika takwa mpaka pale yatakapotufika mauti yetu yasiyokuwa na shaka hata kidogo, basi yatukute katika sifa, muonekano na hakika ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiendelea kila leo kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine miongoni mwa Ijumaa nyingi zinazounga siku na muda wa umri wetu. Alhamdulillah, kama kawaida tunapokutana katika Ijumaa kabla ya kutekeleza rakaa mbili za swala ya Ijumaa za faradhi, basi huwa tukahusiana na kuambiana chochote katika kile ambacho kwamba kinatuneemesha katika maisha yetu ya hapa ulimwenguni, lakini pia tukirudi akhera kinatuweka katika kundi la ambao wanarudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kusalimika. Ndugu zanguni, leo ningependa tuje na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratul Qasas aya namba 77, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka tumkusudie na kumtafuta yeye na kupata wema na saada wa akhera, alipotuambia wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, jitahidi tafuta kwa kila alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote kitumie hicho kiwe ni sababu ya wewe kupata nyumba bora ya akhera. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, na akatutaka tuendelee kumlipa fadhila Mwenyezi Mungu kwa kufanya wema kama yeye alivyotufanyia sisi wema. Wala tabghi alfasada fil ardi, na wala tusikusudie kutafuta maharibiko na ufisadi hapa duniani, kwa sababu inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Mwenyezi Mungu kwa hakika hawapendi mafisadi. Nakuja na aya hii kama nilivyosema, tunaipata katika Suratul Qasas namba 77. Baada ya kuona na ambacho mimi nakiona, lakini nawe unakiona, kuwa kuna kitu kinatafutwa na kila binadamu, ni kanzi, hazina iliyopotea, na kila unayemuona kwa nafasi yake yoyote na itikadi yoyote aliyokuwa nayo, ukimuuliza anatafuta nini, atakwambia anatafuta hiko. Si Muislamu, si asiyekuwa Muislamu, si mweupe wala si mweusi, yoyote unayemuona, tajiri wala maskini, mke wala mume, msimamishe yoyote ulipo duniani huko katika mitaa uliokuwa nayo, muulize unatafuta nini, atakujibu hicho hicho tu, bila ya kwenda shule, bila ya kwenda popote, bila ya kuambizana. E bwana, haja yako wewe hapa ulimwenguni ni nini? Atakwambia hicho hicho. Jawabu hilo atakujibu Muislamu kwamba anatafuta hiko. Jawabu hilo atakujibu asiyekuwa Muislamu kwa dini yake yoyote anayoiamini yeye huko, atakwambia naye anatafuta hicho. Lakini pia masikini atakwambia anatafuta hiko, hata tajiri mno pia anatafuta hiko, wa zamani na wa sasa pia anatafuta hiko. Na wewe unaonisikiliza na mimi pia natafuta hicho hicho. Nimekuja na aya hii ili kuonyesha usahihi ambacho sisi tunatakiwa tukitafute. Nacho ni nini kinachotafutwa na kila mmoja? Ni kile kinachotamkwa kwa lugha fasihi ya Kiarabu, as-saada, mafanikio. As-saada, maisha bora. As-saada, furaha. Hicho ndio kinachotafutwa na kila unayemuona. Na inafika pahala hata wakati mwingine tunasahau kusalimiana na kuulizana hali zetu na kutambuana kwa sababu ya hicho hicho tu. Kila unayemuona atakwambia nina kazi nyingi, kazi nyingi, ili apate huo wema anaotaka wa duniani na mafanikio. Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na huruma zake na ujuzi wake kwetu anatuelekeza muongozo uliokuwa sawasawa, mwelekeo ambao tuutafute huo. Ni pale aliposema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah, usitafute kingine wewe, tafuta kwa kila alichokupa Mwenyezi Mungu. Mungu kuna alivyokupa afya, nguvu, elimu, uwezo, hikma, weledi, busara, upole, kusubiri. Amekupa vitu vingi, hata watoto. Vyote hivyo vitumie kwa kutafuta darul akhirah, ndiyo mafanikio ya sawa sawa. Hata kama wewe uliokaa hapa unasikiliza kutuba hii, basi iwe lengo lako kwa kusikiliza kutuba hii darul akhirah, ikakusaidie kutuba yetu ya leo iwe ni nyenzo na njia ya kukufikisha katika darul akhirah. Wala tansa nasibaka minad dunya. Lakini anajua maadamu uko duniani pamoja na kuitafuta hiyo nyumba ya akhera, usisahau fungu lako la hapa duniani. Pia tafuta maisha yako yawe mazuri tu. Wala tabghi alfasada fil ard. Cha tatu, na usipende kuwa ni katika kundi la mafisadi, kwa sababu inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Nilichokusudia katika hutuba hii kukurekebisha mwelekeo wa kile unachokitaka katika chochote unachokishughulikia na kinachokutoa nyumbani kila siku. Nenda katafute nyumba ya akhera, ndicho anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo nyumba ya kweli, nyumba ya hakika. Vilivyomo humo ikiwa ni furaha ni ya hakika, vilivyomo humo ikiwa ni vitamu vya hakika. Chochote utakachokuta humo tofauti na ambacho unakitafuta hapa duniani, ni cha dhana tu na wala huna hakika nacho. Qala Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabghi alfasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyorudia kumswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kujihusia mimi binafsi kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka itakapotufika yakini yetu ambacho ni kifo kisichokuwa na mashaka. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza na kumheshimu mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam, tumemheshimu mwanadamu. Yani heshima yako wewe na mimi kama wanadamu aliyoisababisha na kuiweka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aendelee kutufanya waheshimiwa zaidi ya Mwenyezi Mungu mwingine yoyote atakayekuwa na kuheshimu, basi anarudia tu, lakini heshima ya kweli ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu ukilinganisha na kiumbe kingine chochote. Tukae katika nafasi yetu. Imam Ali karramallahu wajha anasema, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuitambua nafasi yake ameokoka. Basi miongoni mwa nafasi zetu za hakika ni ile heshima aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sidhani aliyetuheshimu itakuwa anatukusudia kututia katika matata. Yoyote aliyokusudia kuheshimiwa, kwa sababu anawekwa sehemu yenye kuheshimika. Na heshima ya mwanadamu ni kufaulu kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nachokutaka na pia naitaka nafsi yangu leo, tujitahidini wakati wote tutafute ukaribu wa kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuheshimisha. Wako wengi tunahitaji kukaa nao karibu kwa sababu ya nafasi zao, matajiri, wenye madaraka, wenye nguvu na uwezo, wenyeji sana, ni binadamu kama sisi ambao nao wanahitaji hiki tunachokihitaji sisi. Tujitahidi sana katika hotuba yangu hii ya pili, kiufupi kabisa leo, badilisha, fanya, tafuta nini kitakachokuweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu siku utakapohakikishika umekuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanathibiti haya haya aliyoyasema katika hadithi al-Qudsi kama alivyotuhadithia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yamenukuliwa katika vitabu vingi sana, kikiwemo kitabu kidogo cha Arbaina Nawawi cha Imamu Nawawi ambacho unaweza kukiweka hata katika mfuko wako wa kanzu au ya shati. Hadithi ndefu sana, lakini nachukua sehemu unayoitaka. Mwenyezi Mungu anasema, itakapokuwa imehakikishika mtu amekuwa karibu yangu, akunu Sam'ahu alladhi yasma'u bi, nitakuwa ndiyo sikio lake la kusikilizia vitu na kila kinachosema. Ukiwa karibu na Allah, Mwenyezi Mungu anasababisha usikivu wako ni nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya hiyo aliyokupa. Akunu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi yubsiru biha. Lakini sio hivyo tu, pia nakuwa ndiyo jicho lake anayotizama na kuona mambo yake. Inathibitika yale aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema katika hadithu sahih, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah. Anasema chungeni na ogopeni sana jicho la mtu mwenye imani ya kweli. Kwa nini? Fa innahu yanzuru binurillah, kwa sababu muumini siku zote anatizama kwa mwangaza na lensi na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kama yale ulikuwa ukisikia zamani, mtu yuko hapa lakini anaona yanayofanyika Mtwara, sio uchawi, si mazingaombwe na wala sio parapaganda, ni nuru min anwarillah. Alikuwa karibu ya Mwenyezi Mungu, Mungu akamsaidia akaona visivyoonekana na watu wenye jicho na nguvu ya kawaida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, na akaendelea kusema wayadahu allati yubtishu biha, na mimi nakuwa ndiyo mkono wake anaofanyia mambo yake, mkono wa baraka. Anachokifanya kwa mkono wake uliokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kinakuwa ni mabruk, kimebarikiwa na kina nguvu na kenye manufaa na pia kinadumu. Mfano huyu aliotuhadithia hadithi hii Imam Nawawi wenyewe anakuambia umri wake ameishi haukupituka miaka 50. Maanake alisema miaka 44 au 45 alifariki. Lakini niwaambie miaka 45 ya Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ni miaka inayodumu ila an taquma saa, katika kila alichokifanya. Leo ingia library au maktaba yote unaijua wewe, hukosi andiko la mtu mkubwa huyu. Ameishi miaka 45, ambapo mimi na wewe tunaweza tukamzaa mara mbili, hatuna hata kijarida cha mistari mitatu ambayo inawanufaisha watu. Imam Nawawi ni katika watu waliobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka kwa kuwa karibu naye akajalia Mwenyezi Mungu mkono wa Imam Nawawi ni katika mikono inayofanya kazi kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu atujalie katika hao. Warijlahu allati yamshi biha, Mungu anasema sio hivyo tu, pia na kuwa ndiyo mguu wake anaotembelea. Ana baraka pia za matembezi. Inawezekana ameishi miaka 20, lakini kila sehemu unaosikia imeitwa dunia hakuna ambapo hajakanyaga. Na mote alipokwenda wanasema ameishi pale. Tulikuwa na watu hata hapa Tanzania wakina Sheikh Hassan bin Amir, kila unapojua wewe Afrika yote yeye amekanyaga na amefanya kazi na amesomesha na ameacha watu. Ameishi vipi? Ni ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alani u'tiyanna, Mungu anasema na hata akiniomba sina sababu ya kumnyima chochote anachokitaka, akiniomba nampa. Mtihani mkubwa uko hapo. Tunaomba usiku, mchana, jioni, vyema na vibaya, lakini dua zetu hazivuki dari la pale tulipokaa. Kama nyumbani, basi dua haifiki hata katika gypsum, inaishia hapo hapo ulipokuwa mwenyewe. Kwa nini? Dua yako imekosa ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'adha bi u'idhuhu, Mungu anasema na akitaka nimlinde, nimpe defense, namlinda, hakuna kitakachomgusa kwa ubaya chochote, si jicho la husda, si uchawi, si risasi unayojua wewe, si mabaya, si kila mbinu zinazofanywa kwa mtu huyo aliyokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Nini hiyo? Ndio saada ya hakika, ile ambayo inatafutwa na watu, wanakwenda mbio usiku na mchana, wanapishana barabarani. Huyu anatoka Tanga anahamia Dar es Salaam kwa sababu Tanga hakuna maisha tena, labda Dar kutamfaa, na wadaa anakwenda Tanga kwa sababu Dar es Salaam hakumfai, huenda Tanga atapata nafuu. Wa Ulaya anakuja Afrika hivyo hivyo, wa Afrika anakimbilia Ulaya. Wote wanapishana, wanatafuta saada, na saada ya hakika ni kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wabtaghi fima ataka Allahu Daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha yuhibbul mufsidin. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuielewa aya hii. Ndugu zangu, Mungu anatuamrisha mambo mengi ikiwemo kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim warda allahumma an jami' sahabati rasul Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa amwalana wa auladana wa ma an'amta bihi alaina wa man ma'ana wa ma ma'ana wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa judurati buyutina wa haula'i al-khaliqati ajma'in wa kullana wa lahum khayra hafidhin ya khayra mustawda'in fi dunya al-akhirah. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salat.